Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kupokati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma ni baada ya bwana mkubwa ROMY3D bana kueleza sababu ambazo zimemfanya yeye kuachana na madada Shilole bana. Na kiukweli baada ya kuzungumza hayo bana, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwamba ROMY3D bana ni miongoni mwa wanaume ambao wamepita kwa Shilole wakiwa na amini wapole sana, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wanyenyekevu, lakini sio wanaume wenye mambo mengi kwa mitandao ya kijamii ukilinganisha na wale wanaume ambao aliachana nao madada Shilole. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Uchebe pamoja na ndugu yetu Nuhu Mziwanda kabla ya huyu ROMY3D. Sasa baadhi ya watu wa karibu wa madada Shilole kiukweli wamekuwa kama vile hawajaamini juu hiki ambacho kinaendelea, ikiwemo bwana mkubwa Rich Mitindo na kuzungumza kusema kwamba anatamani iwe kiki tu ambaye ameifanya mwanadada Shilole na huenda ikawa labda anaachia nyimbo na hataki kuamini kwamba kama kweli ROMY3D ameachwa na mwanadada Shilole. Lakini vile vile Petman Rasta naye pia ni miongoni mwa watu wa karibu wa mwanadada Shilole ambao nao pia wamezungumza kusema kwamba nao pia wanatamani iwe kiki tu, kwa maana kwamba imekuwa ni kawaida ya wasanii endapo kama anaachana na wanaume zao au wanawake zao inakuwa ni watu ambao wanatengeneza tu kiki, alafu baadaye wanakuja wanaachia ngoma, alafu baadaye wanatangaza ya kwamba wamesameheana na kurudiana, kwa sababu tumeona haya yote ameanzisha bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, wanakuwa wanaachana na kurudiana, lengo la nini wanakuwa wanaachia ngoma. Kwa hiyo baadhi ya watu wa karibu wa mwanadada Shilole bwana wameamini kwamba huenda kwa labda hizi ni kiki tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii na wala sio kweli, na wala hawatamani kuona bosi wa Shishi Food, hapa namzungumzia Shilole bwana, kutengeneza mazingira ya kuachana na bwana mkubwa ROMY3D, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao walikuwa watulivu sana, licha kuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba ROMY3D bwana kabla ya kuwa na mwanadada Shilole alikuwa na mwanamke akiwa na mtoto mmoja, aliamua kumwacha mke wake na kuhamia kwa mwanadada Shilole. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda kwa labda ni kweli hiki ambacho kinaendelea na huenda kwa labda ni laana hii ambayo ameipata bwana mkubwa ROMY3D kwa mwanadada Shilole, kwa maana kwamba mke wake kipindi kile ambacho amemwacha bwana alikuwa anazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwa huruma, amekuwa akitia huruma kwa mwanadada Shilole kumuomba amwachie mume wake, lakini Shilole amekuwa akimng'ang'ania sana ROMY3D mpaka kufikia hatua kusema kwamba kama ana mtoto atamlea huyo mtoto wako, maana kwamba yeye ni ngumu sana kumwacha ROMY3D. Sasa baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hii bana ni kweli mwanadada Shilole sio mtu wa kike kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana imefikia hatua ya kutengeneza mazingira ya kuachana na bwana mkubwa ROMY3D. Ni kweli hakuna kiki yoyote ambayo inaendelea hapo, lakini huenda kwa labda ni laana ambayo ameipata bwana mkubwa ROMY3D kwa mwanadada Shilole. Sasa baada ya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ROMY3D labda amepata laana kutokana na yule mke wake ambaye amemwacha akiwa na mtoto mmoja, alikuwa analia kwa mitandao ya kijamii kumlilia ROMY3D baada ya kuachana naye kukimbilia kwa Shilole na watu kuzungumza maneno mengi sana. Sasa tunaona siku ya leo bwana ROMY3D kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana mkubwa ROMY3D amefunguka sababu ambayo amefanya au kupelekea kuachana na mwanadada Shilole. Kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa ROMY3D ni kwamba kwanza tukianza kwenye interview ambayo amefanya, alizungumza kusema kwamba haya ambayo mnayasikia ndugu wapenzi wafuatiliaji wetu, ni kweli nimeamua kuachana na Shilole, lengo na nia kumruhusu kijana mwingine mwenzangu naye pia apate nafasi kwenda kwa Shilole, kwa sababu nimeamua kulivoni kwenye mahusiano ya Shilole ili niweze kuishi kwa uhuru na amani, kwa maana kwamba mahusiano kwa Shilole bana kiukweli yanahitaji moyo, kwa sababu ni mahusiano ya mateso. Wengi mmekuwa hamjui kile ambacho tunapitia sisi ambao tunalelewa na Shilole. Ukweli ni kwamba kuna mateso mengi sana ambayo tunapitia, kunyanyaswa, kupigwa, kuteswa na mambo mengi sana. Shilole ni mwanamke ambaye anapenda kufanya mambo kwa uhuru, kwa maana kwamba hata kama anaona anakosea basi usimseme, basi inatakiwa tu unyamaze kimya, umsikilize kile ambacho yeye anataka. Sasa hakuna mwanaume ambaye anaweza kuwa hivyo kwa mwanamke wake ambaye yupo naye ndani, na kwa maana kwamba amefikia hatua mpaka kumuoa. Hata miongozo ya dini haitaki hivyo, inasema kwamba mwanamke awe chini ya mwanaume na wala sio mwanamke kuwa juu ya mwanaume. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwa mwanadada Shilole. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya yeye anachokizungumza ndio kiwe hicho hicho. Tena kubwa zaidi ni kwamba haya ambayo anafanya katika swala zima la kumfanya mwanaume awe chini, licha kuwa anamsaidia kwa kila kitu na wala sio mambo mazuri. Hayo ndio amefanya au kusababisha mimi kulivyo kwenye mahusiano ya Shilole, ni mahusiano ya mateso na ya manyanyaso. Hiyo ni moja ya interview ambayo amefanya bwana mkubwa ROMY3D kwenye moja ya kituo cha habari ambacho kiko Tanzania ambacho sitaweza kukitaja hapa kwenye media yetu, lakini vile vile kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana mkubwa ROMY3D pia aliachia caption hiyo ambayo ikieleza ya kwamba ameamua kulivoni kwa mwanadada Shilole ili aweze kuishi maisha yake ya uhuru na kumtumikia Mungu wake. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba ameamua kulivoni kwenye mahusiano ya Shilole ili Aweze kuishi maisha yake ya uhuru, pia kumtumikia Mungu wake. Ukweli kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki juu ya mambo ambayo wanayahisi kwa mwanadada Shilole ambaye akiwa akiyafanya kwa hao wanaume, kiukweli amekuwa kama vile sio mazuri, kwa sababu baadhi ya wanaume ambao wamepita kwa mwanadada Shilole ikiwemo Uchebe pamoja na ndugu yetu hapa namzungumzia Nuhu Mziwanda, walishawahi kufunguka haya ambayo pia ameyafunguka leo ROMY3D juu ya mwanadada Shilole bwana kuwa na tabia mbaya ambayo amekuwa akiiendesha kwa hao wanaume zake, na ndio maana wameamua kutengeneza mazingira wao kulivyo, ukiachana na masuala ya manyanyaso na mateso, kwa sababu Shilole bwana mchezo wake mkubwa ambao anaupenda ni mchezo wa kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile kikitengeneza mazingira ya wanaume hao kuchoka, na ndio maana wameamua kutengeneza mazingira ya kulivyo kwa mwanadada Shilole. Hawa ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, na sio kitu ambacho amekizungumza cha kutengeneza mazingira ya uongo, kwa sababu wao wenyewe wamekuwa wakisikia hizi interview za baadhi ya wanaume ambao wamepita kwa mwanadada Shilole, ndio hawa ambao wameanza kuzungumza kitu kama hicho, kusema kwamba haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, hawa wanaume wanakuwa wanaficha tu, lakini ukweli ni kwamba Nuhu Mziwanda alimwaga mchele hadharani na kuzungumza yote hayo kuhusiana na mwanadada Shilole. Amekuwa na hiyo tabia, na ndio maana wanaume wengi wamekuwa wakai kwake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana tabia hiyo. Wanaume wanakuwa wanachoka kwa hiki ambacho wanafanyia, ukiachana na swala hilo, lakini amekuwa ni watu ambao wakinyanyaswa, kuteswa, kupigwa na nini. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanaume kuvumilia mambo kama hayo. Ndio maana Uchebe yalimshinda bwana, aliamua kumzibua mwanadada Shilole na kumvimbisha uso bwana. Lakini Nuhu Mziwanda naye pia alishazungumza kusema kwamba haya yote ambayo yanaendelea kwa mwanadada Shilole amekuwa ni mateso na manyanyaso, kwa maana kwamba yeye anataka akutese kwa kupiga au kufanyaje. Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuona anadhalilika kwa namna hii, hata kama kweli anakuwa akikuhudumia. Mbona wanawake wenzie kama mwanadada hapa namzungumzia That the Boss Lady amekuwa na mpenzi wake kwa muda mrefu sana, lakini vile vile mwanadada ambaye amefanana naye hapa namzungumzia Esha Buheti, naye pia amekuwa na kibenteni wake kwa muda mrefu sana. Yule mchezaji wa Singida Fountain Gate amekaa naye muda mrefu sana, wala hakuna mambo kama ambayo yanatokea. Kwa hiyo Shilole ameonekana kwamba ana tabia mbaya, na ndio maana wanaume wamekuwa wakimkimbia kila siku kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile bado hawaamini juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa kusema kwamba huenda ikawa labda ni kiki ambazo zinaendelea baina ya Shilole na bwana mkubwa ROMY3D, huenda ikawa labda Shilole anataka kuachia muziki bwana, kitu ambacho kina trend. Lakini watu wengi wanasema kwamba hapana, Shilole hana hiyo tabia ya kutengeneza mazingira ya kiki. Ukiona ameachana mwanaume ameachana mazima. Ashukuru tu huyu ROMY3D hajamshushia kipigo kama bwana mkubwa Uchebe bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Shilole ana mchezo mchafu kwa wanaume ambao anakuwa nao, na ndio maana anakuwa wakimwacha na kutengeneza mazingira ya kutafuta kibenteni mwingine na kutengeneza mazingira yeye kuwataka wao wanaume ambao anakuwa nao yeye ndo waendeshe na wala sio wanaume wamuendeshe. Unadhani kwamba mchezo unaofanya Shilole ni mzuri kweli kutengeneza mazingira ya kujizalisha kwa mtu wa kijamii kila siku kubadilisha wanaume na yale kuwa na watoto wakubwa tu ambao anayaona haya? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba haya anayofanya Shilole sio mambo mazuri. Tutapitana na video hiyo comment yako. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.